Rais Yoweri Museveni wa Uganda ameapa kwamba vikosi vyake vya usalama vitawasaka waliohusika na mauaji ya mwongozaji watalii na watalii wawili wa kigeni waliokuwa kwenye fungate katika mbuga ya taifa ya wanyama. Maafisa wa Uganda wamelishutumu kundi la waasi wa ADF kuwaua wanandoa hao ambao walikuwa raia wa Afrika Kusini na Uingereza pamoja na mwongozaji wao raia wa Uganda Jumanne jioni katika mbuga ya wanyama ya Malkia Elizabeth wa Pili. Kundi la ADF ambalo lilianzisha uasi nchini Uganda na limekuwa likiendesha shughuli zake katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu mwishoni mwa miaka 1990 lilitangaza utiifu kwa kundi la dola la Kiislamu la IS miaka 4 iliyopita. Kundi la Islamic State limedai kupitia chaneli yake ya Telegram kuhusika na shambulio hilo la Jumanne. Khartoum. Marekani inasema ina wasiwasi mkubwa kutokana na ripoti kwamba kikosi cha wapiganaji wa RSF nchini Sudan wamezidisha mashambulizi katika mkoa wa Darfur na mji mkubwa wa Omdurman. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, Matthew Miller, amesema nchi hiyo ina wasiwasi mkubwa kutokana na ripoti kwamba kikosi cha wapiganaji cha RSF nchini Sudan kimezidisha mashambulizi katika mikoa ya Darfur Kusini na Omdurman. Mapigano kati ya jeshi la Sudani na RSF yalizuka Aprili 15 kufuatia mzozo unaohusiana na mpango wa mpito kuelekea utawala wa kiraia na yameuharibu mji mkuu wa Khartoum na kusababisha mashambulizi yanayochochewa na ukabila katika eneo la Darfur. Miller amesema Marekani imeitolea wito RSF kuacha mara moja kushambulia maeneo ya raia na kuwalinda raia. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amewaambia wabunge wa Ujerumani kwamba taifa hilo linasimama pamoja na Israel na kwamba msaada wa kibinadamu ni lazima uwafikie raia wa Palestina wanaopitia hali ngumu. Kansela huyo wa Ujerumani alihutubia bunge la Ujerumani Bundestag baada ya ziara yake nchini Israel siku ya Jumanne. Scholz amesema katika wakati huu mgumu Ujerumani ipo upande wa Israel, akiongeza kwamba raia wa Gaza ni lazima wapate msaada wa kiutu na utoaji wa msaada huo ni lazima pia uwe sehemu ya mkakati wowote ule wa kusonga mbele. Amesisitiza kwamba Israel ina haki ya kujilinda. Kansela huyo Ujerumani amesema tayari ameshazungumza na Israel, Jordan na Misri kutafuta njia ya kufikisha misaada mjini Gaza. Ameongeza kuwa katika mazungumzo yake na viongozi hao wa kikanda alielezea umuhimu wa kudhibiti mapigano hayo ili kuzuia yasisambae katika eneo zima la Mashariki ya Kati, kwamba juhudi zote zinapaswa kuchukuliwa kuepusha hilo kutokea. Ametahadharisha kwamba itakuwa kosa kubwa kwa Iran au kundi la wanamgambo wa Hezbollah kuingilia vita hivyo vinavyoendelea kati ya Israel na Hamas. Kiongozi huyo wa Ujerumani amesema jambo muhimu lililobaki hivi sasa ni kuhakikisha watu wanachukuliwa mateka na kundi la Hamas wanaachiwa huru bila masharti yoyote. Scholz amesema aliona nyuso zilizojaa hofu wakati alipozungumza na baadhi ya jamaa za watu hao alipokuwa ziarani mjini Tel Aviv siku ya Jumanne. Kando na hayo, Scholz amesema baraza la Ulaya limeunga mkono katika kuiunga mkono Israel na akisisitiza kwamba visa vya chuki dhidi ya Wayahudi havina nafasi Ujerumani na taifa hilo halitaruhusu kamwe maandamano ambayo matamshi hayo yatatumika. Amesema hayo baada ya kisa cha hivi karibuni cha sinagogi la Kiyahudi lililoko mjini Berlin kushambuliwa kwa mabomu. Shambulio hilo limetokea wakati visa vya chuki dhidi ya Wayahudi vikiongezeka kufuatia mzozo unaoendelea kati ya Hamas na Israel. Mzozo huo ulianza tarehe 7 baada ya kundi la Hamas kufanya mashambulizi kusini mwa Israel na kuwaua takribani watu 1300. Palestina imeripoti mauaji ya zaidi ya watu 3000 mpaka hivi sasa kufuatia mzozo huo. Marekani na Umoja wa Ulaya ikiwemo Ujerumani zinalitaja kundi la Hamas kuwa shirika la kigaidi. Na kwa kukamilisha, tukamilishie huko Cairo. Misri na Israeli zimeafikia kufunguliwa tena kivuko cha mpaka na ukanda wa Gaza cha Rafah ili kuruhusu misaada kuwafikia Wapalestina wapatao milioni 2.3 wanaoishi katika mazingira magumu eneo hilo. Rais wa Marekani Joe Biden alizungumza kwa njia ya simu na Rais wa Misri Abdel Fattah el-Sisi Jumatano usiku wakati akirejea Washington DC baada ya ziara takribani saa 8 huko Israel. Biden amewaambia waandishi wa habari kwamba El-Sisi amekubali kufungua kivuko cha Rafah na kuruhusu malori yapatayo 20 yaliyosheheni misaada ya kibinadamu inayopelekwa kwa watu wa Gaza ambao wanakabiliwa na ukosefu wa chakula, maji, mafuta na bidhaa nyingine muhimu baada ya Israel kuzingira ukanda huo na kushuhudia mashambulizi kwa makombora kwa muda wa siku 12. Hata hivyo, Biden hajatoa tarehe rasmi ya kufunguliwa kwa kivuko hicho, lakini msemaji wa ikulu ya Marekani John Kirby amesema hilo litafanyika katika siku zijazo baada ya kukamilisha ukarabati wa barabara zilizoharibiwa. Ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imesema katika taarifa yake baada ya uamuzi wa baraza la mawaziri kwamba kutokana na maombi ya rais wa Marekani Joe Biden, Israel haitozuia usambazaji wa misaada ya kiutu kupitia Misri. Mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya dharura Martin Griffiths ameliambia hapo jana Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba ofisi hiyo inadhamiria kupeleka hadi malori 100 kwa siku ya misaada huko Gaza, ikiwa ndiyo kiwango cha kabla ya kuibuka kwa mzozo kati ya Israel na Hamas ambao linazingatiwa na Umoja wa Ulaya, Marekani na baadhi ya mataifa mengine kuwa kundi la kigaidi. Maafisa wa Palestina wanasema tukio hilo la kinyama lilisababisha vifo vya watu 471. Israel na Hamas wanaendelea kutupiana lawama dhidi ya shambulizi hilo. Jeshi la ulinzi la Israeli IDF limetangaza leo hii kuwa watawala wa Hamas walizidisha idadi ya vifo katika tukio la hospitali hiyo kama sehemu ya kampeni yao ya upotoshaji. Maandamano yalizuka katika ukingo wa magharibi unaokaliwa kimabavu na Israel. Watu wenye hasira waliandamana pia katika nchi za Iran, Jordan, Lebanon, Tunisia na kwingineko kufuatia shambulizi la hospitali hiyo. Ubalozi wa Marekani mjini Beirut ulishambuliwa kwa vilipuzi na waandamanaji wenye hasira ambao walitawanywa na vikosi vya usalama. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak amewasili leo hii mjini Tel Aviv. Tayari amekutana na rais wa Israel Isaac Herzog na wote wamesisitiza umuhimu wa kuepuka kuongezeka kwa vurugu katika eneo hilo. Alipowasili Israel, Sunak amesema Rais wa China Xi Jinping amefanya mazungumzo leo Alhamisi na Waziri Mkuu wa Misri Mustafa Madbouly na kusisitiza kuwa kipaumbele kwa sasa ni kusitisha mapigano na kuzuia vita hivyo kutanuka zaidi. Kulingana na shirika la habari la Interfax, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov ameonya kuwepo hatari ya mzozo wa Gaza kuwa wa kikanda na kwamba Urusi inaendeleza mawasiliano na Uturuki kuhusu mzozo huo. Hadi sasa mzozo huo umesababisha vifo vya Waisraeli 1400 huku Wapalestina wasiopungua 3478 wakiuawa na watu zaidi ya milioni 2 wakiishi katika mazingira mabaya katika ukanda wa Gaza. Hapo ni tamati ya habari za kimataifa hapa na pale usiku huu. Mimi ni Hwen A. Mwandandila.